Tambue kwamba hii kazi wanaoifanya ni kazi sawa kweli, inapata mapato wanayapata, lakini pombe ndiyo inazidi sana kwa mazoea, na wanaingia majini kwa mazoea.
Hawa wavuvi wote naweza nikasema kwa asilimia 90 na wote ni walevi. Kwa hiyo kwa wao sio rahisi sana kujizuia kwamba amuonye nani mwenzie kwamba leo umelewa usiende.
Muda wa saa 12 asubuhi nimepigiwa simu kwamba ndugu yetu ambaye tulikuwa tunamtafuta amepatikana. Na kweli na mimi nikaja kujiridhisha ndio mwenyewe. Ndio nikatoa taarifa kwa wenzangu. Ndio mpaka sasa tumefikia hapo. Mimi nashukuru kwa juhudi zote zilizofanyika kwa ushirikiano na polisi na pamoja na sungusungu.
Lakini mimi niwaombe wananchi, tumeweza kupoteza nguvu kazi za vijana kwa ajili ya jambo dogo tu, ulevi. Niwaombe sana tuachane na jambo la ulevi, kwa sababu jambo hili linaweza kutuathiri sana nguvu kazi yetu wananchi. Sasa kupitia tukio hili tumepata fundisho kwa wengine ili tuweze kuepukana na haya mambo.
Unapokuwa umeona umelewa, usiingie majini, kwa sababu ukiingia majini tunakupoteza, na ukishapotea uwezo wa kuogelea mle ndani hutaweza. Ikiwezekana tuwekeni ulinzi.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.